Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imekubaliana na maombi ya upande wa utetezi wa kuficha mashahidi wao wanne. Hayo yamejiri leo kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambayo ndani yake kuna makosa ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake watatu. Kesi hiyo hii leo imekuja kwa ajili ya usikilizwaji ambapo imesikilizwa na Jaji Mustafa Siyani baada ya aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo hapo awali Jaji Luvanda kujiondoa. Awali washtakiwa wamesomewa upya mashtaka sita yanayowakabili ikiwemo shtaka la ugaidi. Washtakiwa baada ya kusomewa mashtaka hayo wamekana kutenda makosa yote, na baada ya kukana washtakiwa hao wamesomewa maelezo ya awali namna wanavyodaiwa kutenda makosa yao na wakili wa serikali Tulimanywa Majingo. Katika maelezo hayo washtakiwa wamekubali taarifa zao binafsi na wamekana mashtaka yote. Mara baada ya kusomewa maelezo hayo, jopo la mawakili wa serikali limeiambia mahakama hiyo kuwa wanatarajia kuwa na mashahidi 24 na vielelezo 19, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala wamesema wanatarajia kuwa na mashahidi 11 wakiwemo washtakiwa wenyewe na wanne kati hao akiomba mahakama isiwataje majina yao na anwani zao kwa sababu za kiusalama. Baada ya kuwasilisha hoja hiyo, Jaji Mustafa Siyani akaomba muda wa dakika 30 ili apate kupitia vifungo vya sheria kabla ya kutoa uamuzi. Jaji Mustafa katika uamuzi wake amekubaliana na ombi la Peter Kibatala na kuamuru washtakiwa wasitajwe majina yao. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa mfululizo kama ambavyo wakili Peter Kibatala anawaambia wanahabari.
Leo tumefanya kitu ambacho kwa Kiingereza inaitwa plea, lakini Kiswahili tuseme tu kama ni kusomewa mashtaka pamoja na usikilizaji wa awali. Ni hatua za kisheria ambazo huwa zinaanza kabla ya sasa kuanza kesi kusikilizwa rasmi na mashahidi kuitwa. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hayo mbele ya jaji mpya, Jaji Mustafa Siyani, ambaye amepangiwa kusikiliza shauri hili mpaka itakapomalizika baada ya jaji wa awali, Jaji Elinaza Luvanda, kujitoa kutokana na maombi ya washtakiwa ambayo nafikiri mpaka sasa kila mtu anayafahamu sababu zake pamoja na uamuzi wa jaji. Kwa hiyo jaji huyu tuliopangiwa ndo atasikiza shauri kama nilivyosema awali mpaka litakapokamilika. Limepangwa kusikilizwa mfululizo kuanzia tarehe 15 mwezi Septemba na litaendelea mpaka pale ambapo itamalizika au labda yatokee matukio mengine ya kisheria. Manake kama nilivyosema awali, kesi huwa ina michakato yake mingi. Upande wa mashtaka wametaja mashahidi wao pamoja na vielelezo vyao ambavyo nafikiri kwa wale ambao mlikuwa mnahudhuria wakati wa komito kule Kisutu mliwasikia na mlivisikia, na sisi tumetaja baadhi, lakini baadhi tumeleta maombi maalum kwa mahakama kwamba baadhi ya mashahidi wetu tunaomba wapate hifadhi ya kisheria, kwamba tusiwataje sasa hivi majina yao na anwani zao, kwa hofu kwamba tukiwataja sasa hivi wanaweza kufuatiliwa na upande wa serikali. Na mahakama baada ya kupima hoja zetu imekubaliana na ombi hilo kwa masharti kwamba kwa sasa hivi naruhusu wasitajwe majina wala anwani zao, lakini wakati wa usikilizwaji kesi baada ya kukamilika mashahidi wa upande wa mashtaka, kama itaonekana kwamba wanashtakiwa na kesi ya kujibu kabla ya kuanza kujitetea, basi tutawataja majina hao mashahidi. Kwa hiyo kimsingi ni hayo. Tunasubiri sasa kwa hamu wenzetu upande wa mashtaka waanze kuleta mashahidi wao ili na sisi tuweze kutimiza majukumu yetu ya kisheria katika kuwatetea washtakiwa ambao kama mlivyoona, mlivyosikia, wamekana mashtaka yote.
Katika kesi hiyo Mbowe anashtakiwa pamoja na Halfan Bwire Hassan, Adamu Hassan Kasekwa maarufu kama Adamo na Mohamed Abdullahi Ling'wenya ambao wote ni makomando waliofukuzwa kazi jeshini kutokana na utovu wa nidhamu. Watuhumiwa wanakabiliwa na mashtaka sita likiwamo la kukutwa na sare na vifaa vya Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, kosa ambalo wanadaiwa kutenda kati ya Agosti mosi na Agosti 5 mwaka 2020. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam, Tanzania.